Tumaini la mamilioni ya Wakenya kuwa Rais Uhuru Kenyatta angelegeza vikwazo vilivyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona lilididimia hapo Jumamosi wakati aliongeza muda wa marufuku hiyo. Tom Gadel, mwanafunzi kutoka taifa la Sudan Kusini anayesomea nchini Kenya, ni miongoni mwa wale waliokuwa na imani kuwa Rais Uhuru Kenyatta angelegeza masharti hayo na kuwaruhusu kuendelea na masomo, lakini hilo halikutimia.
Mimi sina uwezo yoyote. Niliweka barua yangu ama karatasi zangu kwa mahali nafaa kupata admission. Wakati nilikuwa karibu kupokea application ama mambo ya admission yangu, ugonjwa ukatokea. Kwa hivyo mtu kama mimi sasa sijui ni nini naweza fanya.
Kurudi nyumbani ni mtihani kwake, kufungwa kwa mipaka na usalama nchini mwake zikiwa sababu tosha za kutomruhusu kufunga safari ya kuelekea Sudan Kusini. La kusikitisha ni kwamba ugenini pia hakukaliki. Kama wanafunzi wenzake wa kigeni hawana hela za kutosha kujikimu wakiwa nchini Kenya.
Sasa hii ukijaribu kujua hali ya wanafunzi wenye wanasomea hapa, utaweza jua ya kwamba wengine wamekuwa na shida sana hata kukula na kupata hizi vitu za kujiprotect na huu ugonjwa. So saa hii generally kama mwanafunzi mwenye ametoka nchi fulani ama nje ni ngumu sana, kwa sababu hata ukikosa chakula hakuna mtu kumuuliza.
Kusitishwa kwa shughuli za masomo ni mzigo kwa wanafunzi wa kigeni na hata raia wa Kenya. Asilimia kubwa ya wazazi nchini Kenya hawana uwezo wa kugharamia masomo ya mitandaoni, hatua ambayo inazidumaza ndoto za wanafunzi wengi.
Na vile wanasema watoto wakae wakisoma kwa internet, sio watu wote wako na ma TV nyumbani ambapo watoto wataweza kuwa wanasoma kupitia kwa hiyo mtandao. Sasa watoto wamekuwa hata nyumbani, hata ukienda huko unaona watoto wamejiingiza kwa mambo mabaya ambaye sio mazuri.
Robo tatu ya wanafunzi nchini Kenya husomea katika shule za umma ambazo baadhi yao zina idadi kubwa sana ya wanafunzi, hatua hiyo ikiibua hofu kuu ya maambukizi iwapo shule zitafunguliwa kama hali haijadhibitiwa.
Tukifungua bila kufanyiwa jambo lolote lilo, watoto tutazika wengi, na siko ready kuzika mtoto mimi. Juu mtoto atajitunza. Kuna tudogo tu playgroup zimefuatana hivyo, hiyo hataweza kujitunza. Hata ule mkubwa kuna vile ataweza kujitunza, lakini mimi nitaweza kujitunza. Kwa hivyo tuoneshe ile kitu itafanyika, itafanywa ndio watoto wetu tujue wako safe.
Wazazi na wanafunzi wakizidi kutafakari hili, wadau wa elimu nchini Kenya wanazidi kuvutana kuhusu hatima ya watahiniwa wa darasa la 8 na kidato cha 4 waliofaa kufanya mtihani wao mwaka huu, shule zikisubiri kufunguliwa mwezi wa 9 mwaka huu kwa mujibu wa agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.